Gilly Bonny Online TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Gilly Bonny TV. Ni siku nyingine nzuri ambayo ninakukaribisha katika mahojiano maalum na mchambuzi mbobezi wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa. Huyu ni Dr. Dennis Muchunguzi. Mimi naitwa Gilbert Boniface. Nitadumu na wewe kwa dakika kadhaa hivi kuzungumza yaliyo mengi, na kama unavyofahamu basi tukio kubwa ambalo limetikisa Tanzania na hata nchi za wenzetu, wengi wakiweka masikio na kufuatilia kitu gani kinaendelea, ni kuhusiana na ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea pale Ziwa Victoria mkoani Kagera mapema tu majuzi. Wapo waliofariki dunia, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu wako waliookolewa, na yako mengi sana ambayo yanazungumzwa hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini ziko hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla katika namna ya mazishi, lakini na taratibu nyingine za kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki. Na kwa kuonyesha kwamba hili ni tukio kubwa, niliona Paul Kagame, rais wa Rwanda, akitoa salamu za rambirambi, na dunia kwa ujumla imekuwa ikitoa salamu hizi za pole. Ni kwa sababu ajali za ndege ni nadra sana kutokea, na zinapotokea basi vyombo mbalimbali vya habari ulimwenguni na ulimwengu wote kwa ujumla unatizama ni kwa nini imetokea na nini kimefanyika, hatua gani zimechukuliwa na nini. Na kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo Watanzania tunatakiwa tuwe nayo makini kweli kweli, kwa kueleza ukweli bila kupotosha, lakini vile vile serikali sasa na mamlaka kuchukua hatua. Sitaki nikuchoshe sana, nataka nikuambie kwamba tunaye hapa mtaalamu huyu mbobezi, ana uzoefu mkubwa sana katika safari hizi za ndege, kwa sababu ni mtumizi, ametumia ndege katika safari za hapa na pale, maeneo moja kwenda maeneo mengine ndani ya Tanzania na hata nchi moja kwenda nchi nyingine. Ni Mtanzania mwenzetu, kwa sababu yeye ana uzoefu katika maeneo hayo, nikaona ni si vibaya nikazungumza naye. Na kwa kuanza tu nitatamani Dr. Dennis Muchunguzi utueleze kwa namna gani unaweza ukazungumzia ajali hii ya ndege ya Precision Air iliyotokea Bukoba. Na baadaye kidogo pia nitakuomba utupe ushauri wako sasa ili mamlaka zipate kukusikia. Awali ya yote, habari ya leo?
Ni nzuri, habari yako Gilbert?
Mimi niko vizuri sana daktari, ninafurahi kufanya mahojiano na wewe.
Nashukuru sana.
Naam, karibu sana. Ni namna gani unaweza kuzungumzia ajali hii? Tukianza mwanzo kabisa ilivyotokea na mengine mengi tutaulizana humo mbele.
Nitafurahi tuko kwenye msiba mkubwa kitaifa wa ajali ya ndege ya Precision Air iliyokuwa ikikaribia kabisa kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba asubuhi ya tarehe 6 ya mwezi huu wa 11, na kwa bahati mbaya ndege ile haikutua uwanjani, ilikwenda kuzama kwenye ziwa Victoria.
Naam.
Na kwa hiyo, kwa hali hivyo ilivyo, nitaomba tu kwa ruhusa yako, nitaanza kwa sala fupi sana ya dakika moja au mbili ili kuwaombea marehemu na familia za wale wote waliopotea na waliopona katika ajali ile, na kuliombea taifa. Na kwa ujumla wetu tuombe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, tunasema asante kwa kutukutanisha hapa leo. Unatukutanisha Baba Mtakatifu tukiwa katika majonzi na masikitiko makubwa, lakini ni utukufu wako na mapenzi yako, na ndiyo maana tunasema asante kwa yote. Umesema shukuruni kwa kila jambo. Wewe ndiye uliyetuumba na wewe ndiye unayetuhitaji kila mmoja wetu kwa wakati unapotuhitaji. Baba, tuko hapa kwa ajili ya kuwaombea marehemu ambao umewaita kwako, sasa wako kwako, na kujiombea sisi wenyewe, kuwaombea walionusurika katika ajali hiyo. Na Baba, tunapofanya maombi haya, tunakuomba ututie nguvu, uzitie nguvu familia za wale wote waliofariki katika ajali na walioumia, na utie nguvu Watanzania wote, tukiongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wake Dr. Philip Isdor Mpango, rais wa Zanzibar Na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi na waziri wetu mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa na makamu wa kwanza na wa pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na bunge letu na viongozi wetu wa serikali na viongozi wa dini na viongozi wengine wote na Watanzania sote kwa ujumla, tutie nguvu wote tuweze kuipokea ajali hii kama tulivyoipokea na tuendelee kuwa na amani na umoja wa pamoja, tukikumbuka kwamba wewe ndiye Bwana Mungu na mweza wa yote. Kwa hiyo tunapoanza mahojiano haya au mazungumzo haya, na kuomba Roho Mtakatifu awe katikati yetu na utupe kibali chako Mungu, ili tuanze salama mazungumzo haya na tuyamalize salama. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Raha ya milele uwape Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nashukuru sana. Nianze tu kwa kutoa pole kwa taifa kwa ujumla, kuwapa pole familia za wale wote waliofariki katika ajali hiyo ya Precision Air, na nimpe pole sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali nzima na Watanzania wote ambao anatuongoza. Mwambie Samia pole sana. Ni ajali kubwa iliyotokea, hilo ni jambo kubwa, lakini ni mueleze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na yote tunayakabidhi kwa Mungu, na niwaeleze familia za wale wote waliopoteza maisha na walioumia katika ajali hiyo kwamba wachukue ni mapenzi ya Mungu, ni ajali kama ajali nyingine. Nashukuru kwamba Watanzania tumelipokea hilo, mimi na wewe na wengine, na niseme kwamba binafsi limenigusa zaidi kwa sababu wamo waliokuwa ndani ya ndege ile ambao niliwafahamu na familia nilizifahamu, familia ya mzee Biteya ambaye siku yote ya jana nilichukua nafasi kuwa nayo karibu pale nyumbani kwake Sinza Mori, kushirikiana nao katika jambo hili la ajali ya ndege. Kwa hiyo natoa pole sana, na ilivyonigusa mimi ndivyo ilivyowagusa Watanzania sote kwa pamoja. Kwa hiyo tulipokee hilo na Mungu azidi kutuongoza kadiri tunavyolipokea na kuwa nalo.
Huyu kabla hujaendelea daktari, Huyu Bitea ndiye amepoteza watoto wawili.
Ndio. Amempoteza Anet na Atu, wale dada wawili wa kike ambao unaona kwenye mitandao, ambaye mmoja Atu ameacha watoto wawili na huyo Anet ameacha watoto wanne.
Wote ni wa kike Mlikuwa mnafahamiana eh?
Ndio, Atu alikuwa Morogoro na Anet alikuwa Bunju. Na walikwenda kumuona dada yao mkubwa kumpa pole ambaye alifiwa na baba mkwe wake.
Okay.
Na kwa hiyo kimsingi ni kwamba katika kuzika basi watakuwa na mazishi sehemu mbili, watakuwa na mazishi Bwera na watakuwa na mazishi Buyango. Hizo ni sehemu za Kiziba ambako wale wote watazikwa. Kwa hiyo ni watu niliowafahamu na ni familia nilizozifahamu.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo nawapa pole na wengine wote ambao wamepata shida katika ajali hiyo. Sasa niende tu kwa kusema kwamba tumepata ajali ya ndege ya Precision, na katika mitandao ya kijamii kuna mambo mengi, ziko lawama na lazima zipokelewe. Kuna wanaolaumu, kuna wanaosikitika, kuna wanaohoji namna ya uokoaji. Nadhani hapo tutayazungumza baadaye. Na kawaida kwenye mitandao ya kijamii, kwa uzoefu wangu, hata tunapokuwa na jambo kubwa kama hili, msiba mkubwa wa kitaifa kama huu ambao umetugusa wote, na ajali kubwa kama hii ya ndege, utakuta kwamba wako wanaobisha. Ukitoa ushauri Kama ninaotaka kutoa hapa, labda ushauri umeniuliza, watu wanakuambia una mandate gani? Wewe una uzoefu gani? Sijui kama unanielewa. Unaelewa nini? Kwa hiyo utakuta watu wanaanza comment na kubisha pale. Sasa ili kuondoa ukakasi huo, ushauri umeshatolewa mwingi kwenye mitandao ya kijamii, na mimi umeniomba ushauri, nitashauri ambayo na wengine wameshashauri, kwa hiyo ni kuongezea tu, lakini nieleze labda kwa kifupi sana kwamba mimi ambaye umeniomba nitoe ushauri kwa kifupi sana, ninao uzoefu upi wa hizi ndege na safari ya ndege, kwa sababu leo tunaongelea ndege. Naomba nieleze ifuatavyo kwamba hiyo ndege ya Precision Air ambayo imepata ajali, kampuni ile, kwa kumbukumbu zangu nimelikwisha ruka na ndege ile ya Precision zaidi ya mara 50. Zaidi ya mara 50. Na Precision Air walipo amua kuanzisha safari za Mbeya mwaka 98 99, hayati Basil Mramba akiwa mkuu wa mkoa aliwaomba waniite Mbeya kwenda katika uzinduzi ule ili kuwaeleza wananchi wa Mbeya namna shirika la Precision Air linavyofanya kazi vizuri. Nilikwenda Mbeya kwa ajili hiyo. Tulifanya uzinduzi huo katika hoteli kama sikosei ni ya Mount Livingstone au Rift Valley, lakini nadhani Mount Livingstone pale Mbeya, kuwaeleza wananchi wa Mbeya Precision Air ilivyokuwa vizuri, na hasa alitaka niwaeleze wananchi wa Mbeya ndege zao hizi zinazoitwa ATR42, ziko nyingine ni ATR72, zilivyokuwa nzuri, kwa sababu nilikwisha ruka nazo na Precision Air, lakini nilikuwa nimeruka nazo sana pia na Air Botswana mara nyingi kutoka Joburg kwenda Gaborone, zilikuwa zikitumika zile ndege, na nimefanya safari nyingi sana kati ya Johannesburg South Africa na Gaborone. Na kwa hiyo nilienda kuwaeleza Mbeya kwamba kwa hiyo shirika la Precision ni zuri. Ndege zile ikiwa ni pamoja na ndege iliyopata ajali ni ndege nzuri. They are comfortable aircrafts. Na sisi ambao tumesafiri sana kwenda Bukoba, ndege zile tumezitumia sana. Na nimekwambia mimi labda huenda hata zaidi ya mara 50 kutumia Precision Air kwenda Bukoba na wakati mwingine Nairobi, Zanzibar na sehemu nyingine ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ninao uzoefu wa ndege zile. Sasa niseme hivi kwamba katika uzoefu wa safari za anga, kwa upande wa kwangu, ili niende haraka, ni kwamba tunavyo viwanja vya ndege ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimepata bahati ya kuruka na kutua katika viwanja vyote. Narudia, natumia neno vyote, ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna uwanja wa ndege mpaka vile vya kwenye mbuga vilivyo ndani ya jamhuri, vile vyote vinavyotua ndege, acha vile vya dharura ambavyo sijawahi kutua au take off na ndege, hakuna. Kwa hiyo ukiongelea uwanja wa ndege wa Musoma, wa Mwanza, Bukoba, Kigoma, Sumbawanga, Mpanda, Songea, Mtwara na Chingwea, uwanja wa ndege wa wapi, Dar es Salaam, uwanja wa ndege wa Kia, Arusha, Pemba, Chake Chake, Chato, wapi huku, nimeshasema Mtwara, Tabora, Kigoma, kila uwanja wa ndege nimefika, Shinyanga, Kahama, kote nimetua. Na sio ndani tu ya Tanzania, lakini pia nimetua nimepanda ndege na kutua mpaka Mafia wakati ule katika viwanja karibu vingi vya Afrika, zaidi ya nchi 30. Kwa hiyo viwanja vyote ukiongea Port Elizabeth South Africa, Cape Town South Africa, Johannesburg South Africa, Gaborone Botswana, Windhoek Namibia, Bulawayo, Harare, Lusaka, Maputo, Nairobi, Kigali, Bujumbura, Ivory Coast, ule uwanja wa Abidjan, Ghana Accra, Lagos, Cairo, kote ndani ya Afrika nimewahi kutoka katika viwanja vile. Na yaeleza haya ili watu wapate muktadha kwamba huyu anayeshauri anao uzoefu upi wa hizi ndege na usafiri wa anga. Lakini si Afrika tu, pia kwenye viwanja vya ndege vya nje ya Afrika nime take off na kutua na ndege Melbourne, Australia, Sydney, Australia, Perth, Australia, Singapore, Mumbai, Calcutta, kote huko nimetua. Bangkok, Thailand, Hong Kong, Beijing, kote nimetua. Urusi, Moscow, St. Petersburg, Norway, Oslo, Copenhagen, Denmark, kote nimetua na ndege.
Barcelona Hispania, London Uingereza, Birmingham Uingereza, Schiphol Amsterdam, hapo nimetua na kuna zaidi ya mara 30 kwa sababu ndio ilikuwa hub yangu kubwa ya KLM. Lakini Paris Ufaransa, Nice Ufaransa, Roma Italia, na viwanja zaidi ya 20 au 30 ndani ya Marekani. Flint Michigan, Las Vegas, San Francisco, San Diego, Los Angeles, Dallas Texas, Dallas Washington, Baltimore Washington International, Syracuse Airport New York, JFK, Flint Michigan, Minneapolis, St. Paul na kwingine kote duniani. Canada karibu viwanja vingi, Halifax, Montreal, Ottawa, Toronto, kote nimetua. Naieleza hili ili kupata muktadha kwamba huyu anayezungumza si kwamba anabuni au anababaisha. Nimetua kwenye viwanja vile na nime take off kwenye viwanja vile. Kwa hiyo safari hizi za ndege nafanya nini? Nazifahamu. Umenielewa vizuri? Sasa katika safari zile bado mimi nasema usafiri wa anga wa ndege ni mzuri duniani. Nataka niseme hilo mwandishi wa habari. Bado ndege ukiniambia hata mimi kesho nitapanda tu. Usafiri ule ni mzuri. Ajali inapotokea ni ajali inatokea kama ajali nyingine. Kwa hiyo tulielewe hilo. Kwa hiyo tusihofu ndege, tusihofu kupanda ndege. Ni ajali imetokea, lakini usafiri wa ndege ni mzuri, na ndege kama nilivyosema za Precision Air bado ni ndege nzuri sana kuzitumia, na ndege zetu za shirika la ndege la Tanzania na ndege ndogo za kukodi tulizo nazo ndani ya Tanzania bado ni ndege nzuri sana kuzitumia, na watu tusihofu kupanda ndege, kwa sababu baada ya ajali ya juzi wanasema sasa tutakwenda kwa magari. Sasa ndege hapana. Mimi kama mzoefu nilimekueleza nilivyosafiri na ndege na ndege tofauti, kwa sababu huko kote ninapokuambia nimekwenda, sio kwamba nilikuwa nakwenda na Precision au ya Tanzania. Hapana, nimetumia KLM, nimetumia Northwest Airlines, Southwest, Martin Air, Air France, Lufthansa, wakati ule Swiss Air, Sabena, Emirates, Qantas ya Australia, South Africa Airways, Air Zimbabwe. Hakuna airline utataja sijapanda. Nina passport 15, 17 sijui zilizogongwa mihuri. Na kwa hiyo unaweza kujua huyu mtu amesafiri kiasi gani katika nchi tofauti duniani. Kwa hiyo usafiri wa ndege bado ni mzuri, ila ajali zinatokea. Sasa niende haraka kwamba ajali inapotokea uache kusafiri na ndege. Na nitoe mfano kwangu mimi mwenyewe ili uelewe vizuri. Nimewahi kupata ajali ya ndege mimi mwenyewe Dennis.
Okay.
Nimewahi kuanguka na ndege. Narudia, nimewahi kuanguka na ndege na nikatoka mzima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mwaka.
Tarehe 12 ya mwezi wa 3 mwaka 92 katika uwanja wa ndege wa Mbeya nilipata ajali ya kuanguka na ndege. Ndege hiyo tulitoka nayo Dar es Salaam asubuhi saa 4 tukienda Sumbawanga, na ndani ya ndege ile abiria niliyokuwa nao ni pamoja na Mr. Egil Nilsson aliyewahi kuwa director wa Tanganyika Christian Refugee Service hapa Tanzania, ni Mnorwegian, Mama Sabeta Mwambenja aliyekuwa wakati huo benki ya biashara NBC, baadaye akawa MD wa Exim Bank kwa zaidi ya miaka takriban 10, na baadaye akaenda Efata Bank, alikuwa ndani ya ndege ile. Mheshimiwa Kilonzi Mporogomi aliyewahi kuwa mbunge wa Kasulu na naibu waziri wa fedha, na katika ajali ile alipata stroke ya macho, ilibidi akatibiwa London. Na tulikuwa na abiria mmoja anateremka Mbeya na wadada wawili mavolontia wazungu. Kwa hiyo tulitoka Dar es Salaam tukaenda Mbeya, tukatua vizuri vizuri kabisa pale Mbeya tarehe 12 Machi 1992. Wakati tunaondoka uwanjani, kwa sababu uwanja wa ndege nitaeleza baadaye shida zinazokabili viwanja vyenye shida ukiwemo ule wa Bukoba. Uwanja ule wa zamani sasa wa Mbeya umezungukwa na milima. Kwa hiyo take off ya rubani pale inabidi awe na akili sana, ndani ya muda mfupi au amekava altitude kwenda juu, bila hiyo anagonga milima. Sasa sisi tumeondoka pale Mbeya, tumeruhusiwa na controller, alikuwa kwa bwana controller. Tulipokwenda juu futi kadhaa, ndege yetu ikakosa nguvu. Ilipokosa nguvu hakukuwa na kingine, ilirudi chini kwa kama embe linavyodondoka. Kwa hiyo tulikwenda chini pu. Na kwa sasa ilikwisha kuwa kwenye motion, tulipata bahati haikulala, iliangukia matairi yale yale. Kwa hiyo tulikwenda spidi tukafika shamba la mahindi lile la shule ya msingi inayoshikana na uwanja mpaka pale kwenye kuta za shule ya msingi. Sasa ndege ile ilikuja kusukumwa tena na watoto wa shule na mji wote wa Mbeya ulihamia pale kurudi uwanjani, na hakuna aliyeamini tumeponaje. Lakini tulipona kwenye ajali ya ndege tarehe 12 Machi 1992 nikiwa ndani ya ndege ile.
Ila sikupanda tena ile ndege siku ile. Kwa kile kiwewe, mimi, Mama Mwambenja na Mheshimiwa Kilonzi Mporogomi ilibidi twende kwa usafiri wa barabara. Hatukurudi kwenye ndege. Egil Nilsen alirudi. Tulipomkuta Sumbawanga tukamwambia, wewe mbona umekubali kuondoka nayo? Kumbe alikwisha anguka na ndege Sudani ikaua watu wote akabaki yeye. Egil Nilsen yule Mnorwegian akasema mimi nilikwisha kufa. Unaona ni utani huo, lakini tulisafiri kwa barabara kwenda Sumbawanga. Nalieleza hili ili watu wajue kwamba hizi heka heka za ajali zinafanyaje? Zinakuwepo. Mimi nilianguka na ndege la kwanza hilo. Lakini uwanja wa ndege wa Bukoba ambako ni kwetu, na sija declare interest kwamba mimi ni mtu wa Kagera, na ndio maana safari za Bukoba na hizi ndege kwangu ni zaidi sijui ya safari 100 sijui ngapi, kwa sababu mara nyingi tunatua ndio nyumbani kwetu, na kwa hiyo nimetua Bukoba na take off nafikiri sijui zaidi ya mara 100 au na zaidi pale Bukoba.
Na ndo nyumbani kule. Nasubiria ukimaliza unipe experience yako pia pale Bukoba.
Sasa uwanja wa ndege wa Bukoba nimewahi kushindwa mimi kutua pale na ndege zaidi ya mara 4.
Ilikuwaje?
Tunarudi Mwanza. Sikumbuki mwaka na sitahitaji kutaja majina ya ndege zenyewe kwa maana ni ushindani wa kibiashara, na ndio maana hata Mbeya sijataja ni ndege gani niliyoanguka nayo kwa makusudi, kwa sababu tuko kwenye biashara. Lakini nilivyoeleza umeelewa kwamba ni ajali ilitokea na tarehe na siku pale Mbeya, ila sijasema ni shirika gani kwa sababu tuko kwenye biashara. Na kwa hiyo pale Bukoba tumewahi kushindwa kutua pale, tukarudi Mwanza. Tukarudi Mwanza kwa sababu ya hali ya hewa. Lakini tuliwahi pia kutua kwenye kisiwa cha Rubondo. Cha Rubondo tukienda Mwanza baada ya hali kuwa mbaya. Naomba nieleze hivi, problem ya Bukoba haiko pale Bukoba tu, iko juu ya ziwa lenyewe. The entire lake kutoka Mwanza kwenda Bukoba kunakuwa kuna changamoto. Hakuna ruti nyingine, inabidi waitumie ruti ile marubani. Lakini pana changamoto, na wote ambao wamesafiri na ndege kwenda Bukoba wameona. Kwa hiyo unapo take off Mwanza mara nyingi ni kuomba Mungu kwamba hali ya hewa iweje, lakini kuna changamoto. Sasa Bukoba kama Bukoba pale ni sehemu ya mvua na ukungu. Mvua na ukungu, umenielewa vizuri? Pale Bukoba ndio, yani pamekaa kama niseme sijui kama ukienda nchi za Ulaya bwana mwandishi wa habari, kama hizo nchi, kuna nchi wanakuambia hatuoni jua toka asubuhi mpaka jioni. Hii ndio hali wakati mwingine inajitokeza pale Bukoba. Kwa hiyo kupata visibility kabisa ya kuona uwanja rubani Bukoba ni kushukuru Mungu, mpaka kiwe labda sijui ni kiangazi kipi. Ni ukungu, unakuweko ukungu kule Bukoba mwingi. Lakini pia milima inayozunguka upande huu. Na ndio maana Bukoba marubani, mimi sikumbuki ni lini nilitua Bukoba kwa kutokea Ihungo na Nyakato kule juu kwenye milima. Mara nyingi wanakujitokea hapa ziwani. Kwa sababu unakuwa umeshashuka chini, sasa usipoangalia unagonga milima. Kwa hiyo wanarudi huku Msila, wengi wanakuja juu ya ziwa ndio wanatua pale. Hata take off. Wengi wana take off kwa kuelekea ziwani. Hakuna anayetaka kwenda kupambana na ile milima kule juu. Hata kidogo. Wengi utakuta unless ndio windbag mwambie nenda kule, lakini akienda juu mara moja atageuza haraka haraka asiende Ihungo huko juu. Maana kuna milima mikali pale Bukoba. Ndio uwanja ulivyokaa pale. Kwa hiyo na tumetua pale mara nyingi, tume take off mara nyingi, lakini pia hii hali ya hewa kama inayojitokeza Bukoba ni hali ambayo pia inajitokeza katika maeneo mengine nchini. Umeona? Kwa sababu Kilimanjaro International Airport nadhani zaidi ya mara 3 nimewahi kurudi Dar es Salaam na ndege. Tumeuona uwanja. Siku moja tulikuwa na ndege moja ya shirika la nje, sitalitaja, jirani yetu hapa. Tumefika pale asubuhi, tumeuona uwanja. Rubani nikaona amerudi juu. Baadaye tuko Same anatuambia nadhani nimeona masuala yaliyotokea Kilimanjaro, tunarudi Dar es Salaam. Yakaishia pale. Siku nyingine tena tukashindwa kutua pale Kia, rubani akaja Arusha akachungulia hapafai, akaipiga moto, tukarudi Dar. Tukatua, yamekwisha. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hali ya hewa inakuwaga hivyo. Nitaeleza baadaye kwenye ushauri kuhusu Bukoba, kwa sababu Bukoba is a special case. Kwa hiyo nimeyaeleza haya mwandishi wa habari kwamba nilipopokea hii nimeipokea kama ajali, lakini nimesema nawapa pole na sisi wote wa Tanzania, lakini pia niseme kwamba safari za ndege bado ni safari nzuri kutumia ndege zetu.
Ndio.
Ni bahati mbaya tumewapoteza marubani wetu, tumepoteza Watanzania katika ajali hii, Narudia kusema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa uzoefu ule nilioueleza, nimeueleza mwanzo kama preamble, au sio? Ili pale nitakapotoa ushauri basi wa Tanzania na sisi na wengine waweze kuelewa kwamba huyu anayetoa ushauri ana uzoefu, kumbe hata yeye amewahi kuanguka na nini? Kuanguka na ndege. Na heka heka hizi mimi nimewahi kuzipata nyingi za ndege. Kwa mfano, mwaka 2000 nikitoka Melbourne kwenda Sydney, nipande South Africa kwenda nini, ndege yetu ilishika moto matairi yote manne. Tumekwisha panda, tunaondoka, tumeruhusiwa, tairi zinawaka moto. Melbourne Airport. Januari mwaka 2000 nilikuwa ndani ya ndege iliyowaka matairi, kama kwenye Google ipo nani, nilikuwemo mimi. Nikateremka, biashara ikaishia pale. Nilikaa Sydney sijui siku ngapi, nikaenda Singapore na South Africa ikaondoka. Hiyo ni heka heka. Lakini niliwahi kupata pia heka heka natoka kwenye mji unaitwa Prince Edward Island kule Canada na kuja mahali panaitwa Halifax. Tulipata ile mnaita nini? Chamchela sijui. Kandege ketu kalienda hivi. Uliwahi kuona kalisa masoti hivi huko juu. Umeona? Kwa shida hiyo. Kwa hiyo nimewahi kupata mikiki mikiki mingi kwa kweli kwenye hizi ndege. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu inapotokea, lakini bado narudia kusema Precision Air ni kampuni yetu nzuri kabisa, na ndege nyingi ambazo nimepanda pamoja na hizi ndege ndogo tulizo nazo na kubwa kwa Tanzania ni ndege nzuri kabisa, na kwa hiyo nipate kuwatoa hofu abiria na watu wote wanaokuja ndani ya Tanzania wanaosafiri na ndege kwamba ni hiyo. Nitaongelea baadaye kuhusu uwanja wa Bukoba, kuhusu ushauri, lakini nimeona niyaeleze hayo kwa kuanzia.
Sawa sawa, daktari. Sisi tunafurahi pia na sababu tunajifunza mengi kutoka kwako, lakini wakati unazungumza hapo nikajaribu kuangalia uzoefu wako ulionao na nini, nikawa najiuliza kwa nini usiwepo basi kwenye hizi bodi za mamlaka ya usafiri wa anga. Walau basi uzoefu ulionao na nini uweze kuapply pale.
Ni wazo zuri. Nimetamani sana kwa muda mrefu kuwa kwenye bodi za mamlaka ya anga, Civil Aviation, kwa sababu kama nilivyokueleza uzoefu wangu wa Civil Aviation ambaye inahusu usalama na usafiri wa abiria na mizigo na vyombo, yani kwa maana ya ndege zenyewe, abiria na mizigo yao katika anga, ndio civil aviation hiyo. Kwa uzoefu nilionao ni mkubwa kama nilivyokueleza mwandishi wa habari, na nimetamani na nimewahi kuomba nafasi kuingia katika bodi hiyo ya civil aviation. Niliwahi kuandika barua mwaka fulani, katika mahojiano yenu niliwahi kulieleza hilo, lakini ilikuwa kitu very very, mnasema sio very amazing, lakini very surprising. Nilipoandika alinipigia simu mtu kutoka wizarani, Wizara ya Mawasiliano, wakati huo simu za mezani hizi. Akaniambia, bwana, CV yako ni kubwa mno, umeeleza uzoefu mkubwa, hawatakuchukua. Ndiye alichonijibu. CV yako ni kubwa, uzoefu wako ni mkubwa, hawatakuchukua, umeharibu. Ungeandika peji moja au mbili. Sasa wewe una uzoefu mkubwa, umeenda kwenye viwanja vingi, umepanda ndege nyingi, bwana Dennis Muchunguzi, hawatakuchukua, umeharibu. Na hii barua yako imeshagongwa muhuri hapa wizarani, hawatakuchukua. Wewe una experience kubwa, hawatakuchukua civil aviation. Na kweli hawakunichukua. Niliwahi kulieleza kwenye clip zangu. Hiyo ndio Tanzania tuliyokuwa nayo, sio ya Samia. Hii ya sasa ya Samia is a different story. Lakini walinikatalia mimi na wizara walinikatalia, aliniambia hawatakuchukua kwenye civil aviation kwa sababu una uzoefu mkubwa sana. Kwa hiyo umeharibu CV, umeiweka mambo mengi, umesafiri viwanja vingi, ndege nyingi, una experience nyingi, they will not take you. And they didn't take me. Mwandishi wa habari, hawakunichukua kwa sababu ninaelewa sana. Kwa hiyo hiyo ndio Tanzania tuliyokuwa nayo. Kwa Tanzania ya Samia is a different Tanzania. Naitumia kwamba ni ya Samia, sio kwamba ni ya kwake. Lakini sasa Tanzania ya Samia ndio lugha, ndio raia namba moja Samia Suluhu Hassan, au sio?
Ndo raia namba moja sasa hivi.
Na nikisema Tanzania ya Samia, wewe tabisha. Tanzania ya Samia ndiye rais wetu tunampenda, au sio?
Yeah.
Mama yetu, ndugu yetu, rafiki yetu Samia tunampenda, mheshimiwa rais, au sio? Kwa Samia Suluhu Hassan sasa hivi it will be a different story kwamba naweza kusave kwenye board kama ya Civil Aviation au Air Tanzania na nikafanya vizuri mno. Nikafanya au bodi nyingine ya airline nikafanya vizuri sana. Kwa sababu kinachotakiwa pale, mimi sio rubani, sio engineer wa ndege, lakini nina uzoefu mkali sana wa ndege hizi. Na uzoefu yani wa kuibiwa mizigo sijui, au sio? Mizigo kupotea, ndege kuchelewa kuondoka, mkalala uwanja wa ndege, Ndege kwenda kutoa ikashindwa mkarudi mlikotoka, na kadhalika na kadhalika. Hayo yote hicho ni usalama wa abiria, usalama wa mizigo na usalama wa vyombo vya usafiri.
Sasa
Na kwa hiyo ikitokea nafasi kwa mujibu wa swali lako ya kusema kwamba Dr. Dennis Muchunguzi ukafanye kazi kwenye mamlaka ya civil aviation au kwenye mamlaka ya nini ile ndege au mamlaka ya disasters hizi ya majanga, si ndio?
ndio.
Kwenye majanga, basi uzoefu ninao mkubwa sana na naweza nikatoa mchango wangu mkubwa sana kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa swali lako.
Okay.
Ndio.
Kuna elimu lakini wewe ni elimu, utaangalia elimu kule. Vipi hapo kitabu?
Kitabu kwamba hapana, elimu ipo kwa sababu mimi na elimu kama unavyozifahamu ni nyingi sana.
Ungeshare na sisi kidogo hata.
Nimesoma masuala ya ushirikiano wa kimataifa, nimesoma masuala ya conflict management, nimesoma masuala ya management kwa ujumla, kwa sababu pale bodi kazi yake ni kusimamia utekelezaji. Wako watendaji. Bodi inasimamia, na ndio hiyo swala linalojitokeza katika mashirika yetu ya umma. Hiki kiminyano unachokisikia bungeni, wanaongea lakini hawazigusi bodi. Nashukuru juzi wamezigusa bodi. Bodi nyinyi kazi yenu ni kusupervise, nyinyi ni kusimamia. Na ndio maana hata tulipomchukua Profesa Kuzilwa wakati ule kuwa mwenyekiti wa bodi ya Muhimbili, yule sio daktari, ni economist, amenifundisha Mzumbe, alimanage vizuri. Tulipomchukua nani Warioba profesa wa Mzumbe pia katika nani bodi kama zile za magazeti za newspapers, yeye ni mtu wa public administration. Tulipomchukua Mwakyembe Harrison kuwa mwenyekiti wa Muhimbili, yule ana doctorate ya sheria. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo sio lazima wewe uwe na bachelor's au masters au PhD ya civil aviation as such. Hata walio katika ile bodi leo nikienda kuona, sidhani kama wote watakuwa na hiyo. Au tunawataka wawe kwenye ndege, marubani waendeshe ndege na watu wengine wafanye kazi kwenye traffic control. Hapa ni kumanage mambo ambapo unahitaji nini? Uzoefu. Sasa mimi kama nimesoma management, nimesoma international relations, international management, nimesafiri safari hizo zote na kila kitu na nini, ni uzoefu tosha wa kufanya hiyo, kwamba huyu ukimweka anatosha pale.
Nakuelewa vizuri daktari.
Engineer waende wakatengeneze ndege.
Nimekuelewa vizuri na nitaka useme tu mwenyewe, maanake watu wasije wakasema sasa tuna sawa elimu ipo, maana nikataka
Yes. Ndio, elimu ipo kabisa kabisa, ni kubwa sana.
Dr. Dennis Muchunguzi anaitwa, ndiye ambaye tuko naye kwenye mahojiano hapa. Dokta, tukirudi kwenye hoja ya msingi, kumekuwepo na malalamiko mengi hivi kidogo kwa wananchi wakieleza namna ambavyo zoezi la uokozi lilivyofanyika katika ajali ya ndege iliyotokea pale Bukoba, Kagera, na wako ambao wanasema pengine ile timu ya uokozi, jeshi la polisi katika eneo la uokozi, zimamoto na uokozi, wangefanya haraka hata wale watu waliokufa wasingepoteza maisha. Lakini nguvu kubwa sana ya wananchi ilitumika mapema. Kwa wananchi tutafika baadaye, lakini ninachotaka utusaidie hapa ni namna ambavyo zoezi lililofanyika la uokozi kwa ujumla wake. Ukiwa kama mchambuzi unaweza ukasema neno gani hapo?
Ninachoweza kusema mimi ni nikisema siridhishwi au naridhishwa, yote yanakwenda pamoja.
Unaridhishwa?
Waingereza wanasema the difference is the same, kwa sababu bado tumeokoa abiria wetu 24 katika ndege ile. Kwa hiyo na tumepoteza abiria, lakini tumeokoa pa 24, aliko ameclarify mheshimiwa 24, wale wengine nadhani ni pamoja na yule kijana nafikiri Majaliwa,
26. Okay. Unazungumzia okay, unazungumzia abiria.
abiria 24, lakini jumla ni watu kama 26, kama ilivyokuwa.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo nasema Waingereza wanasema the difference is the same katika kwamba lilienda vizuri au alikwenda vizuri. Nilichokiona mimi, kama nakuwa mkweli, kwa sababu nimeanza na sala hapa, nimeanza kwa kumuomba Mungu, ni kwamba kuna mahala nilipatwa na wasiwasi kwamba mawasiliano yamekaaje Bukoba. Nilichokiona ni kwamba communication na watu wa fire, communication na kwingineko, sidhani kama kulikuwa kuna communication. Ukiangalia muda, ilichukua muda pale. Kwa hiyo kikubwa pale ambacho kilitakiwa ni communication ya haraka. Je, system za communication inapotokea hali kama hiyo zimekaaje? Who communicates to whom? Nimetumia lugha nyingine hii sasa, na nataka Watanzania waelewe nani anatakiwa kumpigia nani simu au taarifa. Anamtaarifu kwa nini? Kwa radio call, kwa simu ya mkononi ambayo haina chaji au ina chaji au haina vocha, I mean, who communicates to the other kwamba there is a disaster here. Na hilo nitalieleza kwenye ushauri tutakapokuja kwenye ushauri kwa Watanzania, kwa sababu kimsingi kazi waliofanya wale vijana wa Bukoba ni kazi halali, na nitaeleza baadaye, kwa sababu wale wote inabidi tuwashukuru kama taifa, na ameshawashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, namshukuru sana Majaliwa Kassim Majaliwa, na kwa niaba ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ni kwamba nani a communicate na nani, sijui kama naeleweka.
Wavuvi wale. Mm. Mm.
Nani anatakiwa kutoa taarifa ipi kwa wakati upi kumpatia nani ili afanye nini? Zile systems network zilizoko pale ni zipi? Na sio kwa Bukoba tu, ni kwa nchi nzima, kwamba jengo la ghorofa likianguka kwenye manispaa fulani, kwenye jiji fulani, kwenye kijiji fulani, siku hizi kuna magorofa mpaka vijijini, ni nani anahusika kumpa taarifa nani na kwa wakati gani?
Mm. Mm.
Na ndio nitakapokuja kwenye ushauri kuhusu elimu, kwamba sasa tusielimishe tu wataalamu peke yake kwa sababu watatosha, lakini wananchi kwa ujumla, nitaeleza baadaye, inabidi wote waelimishwe, wawe wana taarifa systems kwamba hapo kijijini jengo likianguka, hapo Rombo, hapo Marangu, kwenye magorofa, si ndio?
Mm.
Hapo Kamachumu, kama gorofa limeanguka, hebu nyinyi watu wa Kamachumu mnachotakiwa kufanya cha kwanza ni 1 2 3 4. Kwa sababu wao lile gorofa sio la kwao.
Mm.
Sasa limeanguka na mwenye gorofa labda ameangukia humo ndani na watoto wake.
Mm.
Hao watu wafanye nini kumuokoa yule na lile? Kwa hiyo usiseme nitaelimisha wenye magorofa tu. Sisi tunaopata ajali za magari, mimi na wewe Gilbert, tunakuwa tunajua hata mmiliki wa basi lile.
Mm.
Wewe unapopanda basi kwenda kwenu huko, mmiliki wa gari unamjua? Kondakta unamjua jina au dereva? Lakini wewe utakachoelimishwa kama abiria ni kwamba ikitokea ajali njiani, wewe kama abiria unachotakiwa kufanya ni 1 2 3 4. Sijui kama unanielewa. Na wale walio along the road, nitaeleza baadaye, kando ya barabara, na wao wanatakiwa kujua Chalinze wapi wapi wapi, sijui Dumila, sijui wapi huko Wami, sijui Tinde, wanatakiwa kujua kwamba ikitokea lori la mafuta limeanguka hapa Tinde, limeanguka Nzega hapa, limeanguka hapa Igunga, wananchi wa Igunga mnachotakiwa kufanya ni 1 2 3 4 5 kuokoa hali ya maisha yenu na hali nyingine.
Mm.
Sasa hiyo hatuwezi kuwashumu kwamba watu wanajua tu hiyo elimu, nitaeleza baadaye, umenielewa? Na kwa hiyo kwa Bukoba, kwa mujibu wa swali lako, nimesema ni the difference is the same, kwamba iko namna ambapo kwangu binafsi mawasiliano hayakwenda kama yalivyohitajika, lakini pia nashukuru kazi, narudia, iliyofanywa na wote waliokuweko pale, waliookoa maisha ya watu 24,000, watu 24 na wale waliovuta ndege kuitoa kule wapi, kule kuisogeza huku.
Kuisogeza huku kidogo kwenye kavu.
Kwa hiyo lazima zile efforts nizi appreciate, nishukuru kabisa kwamba zilikuwa nzuri, pamoja na kwamba nina changamoto hiyo kichwani kwangu ya mawasiliano ya eneo lile, kwamba nani amwarifu nani katika uokozi, na yule amwarifu nani, na yule akishamwarifu afanye kitu gani.
Mm. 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 Okay.
Bado hiyo inakuwa yeah.
Ni tuseme hii sasa hii ajali inatupa picha kwamba mamlaka zimejipanga vizuri kukabiliana na majanga ya ajali hasa zile zinazotokea ghafla kama hizi za ndege ikiwemo hiyo ya Kagera.
Umeniuliza swali zuri. Mamlaka je, zimejipanga vizuri kuhusu majanga, si ndio?
Mm.
That's your question.
Isiwe tu ni Kagera, lakini pia inapotokea sehemu nyingine, hii ajali inatupa picha pia.
Mwaka 2015, mwaka 2015, kama nitakuwa nimekosea mtanisamea, waandishi wa habari na Watanzania.
Mm.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga sheria ya disasters, ya maafa, ambayo ilikuwa inaanzisha wakala au chombo cha kusimamia maafa.
Mm. Mhm. Mm.
Sijajua kama waliongea upande wa preparedness au upande wa management. Kwa sababu ikitokea disaster au janga, kuna kitu tunasema preparedness ambayo ni utayari, yani kukaa tayari.
Tayari. Mm.
Lakini kuna management ambayo ndio kumanage, kwa mfano fire wanapokuwa wanazima ule moto pale kwenye nyumba iliyoungua. Lakini pia kuna mitigation ambayo ni sasa kudili na madhara yaliyotokana na janga. Umenielewa? Kwa hiyo kuna preparedness, kuna management na kuna kumitigate effects za disaster. Ni mambo ambayo pia kama ulivyoniuliza hapo, umesoma, nayajua, nimeyasomea haya na niliyasoma zamani. Huwezi kuelewa ni mwaka gani, nikikutajia utashangaa. Nairobi kule East nililana kozi ya ndefu sana. Bwana mmoja aliandika kitabu kinaitwa Rising from the Ashes, kutoka kwenye majivu, na ukajikuta umefika kule.
Peter Woodrow na Mary Anderson. Walipotoa kitabu kile, nilikuwa katika watu wa mwanzo tulioitwa kukifanyia tafakuri miaka hiyo ya zamani katika chuo cha ISPE kilichoko Nairobi, na ndipo nilipojifunza mambo ya maafa kwa muda mrefu sana, na nadhani kile kitabu bado nimekitunza mpaka leo. Kinaitwa Development Strategies at Times of Disasters, Mary Anderson na Peter Woodrow, ndio nilikosoma zaidi habari ya nini ya mnaita ya maafa. Sasa chombo kile ambacho kilianzishwa na bunge ilipopatikana ajali ya MV Nyerere, unakumbuka kivuko kile? Mimi niliuliza kile chombo kiko wapi? Mbona sikioni? Sikukisikia kile cha disaster, sikukisikia. Na kwa hiyo nafikiri mamlaka kubwa according to me ingekuwa ni kile chombo kilichoanzishwa na bunge. Kama kipo basi kifanye kazi sana. Kiombe ushauri, kipate wataalamu, kifanye kazi. Kama kiko kwenye makaratasi basi kifanye kazi, kwa sababu ni sheria ilikwisha pitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo swali lako kwamba mamlaka zilifanya nini, hilo tunaziachia mamlaka zenyewe katika ufanyaji wake wa kazi. Sisi tunaloliangalia ni uokoaji uliofanyika pale, ndio tunao utazama, na kwa hiyo mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Sasa kwa mujibu wa swali lako ni mamlaka zilifanyaje na ilikuwaje, ndio maana sitaki kuliongelea. Wewe ulichokiona pale ndio nilichokiona mimi na wengine walichokiona pale.
Kuna
Sijui kama nakosea.
uko sahihi, na najua sio msemaji wa serikali, lakini nimeona msemaji wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa akitolea ufafanuzi, niite ni malalamiko au aina fulani hivi ya ukosoaji kutoka kwa baadhi ya wananchi ama pengine ni wapinzani wherever, wakisema kwamba nchi za wenzetu zinapotokea ajali kama zile wanatumia helikopta, wanatumia vifaa vya kisasa kidogo, lakini kwetu sisi tulikuwa tunaona manpower zaidi na yani wanatafsiri wale wanaosema kama ni njia loko zaidi. Lakini msemaji wa serikali nimeona anasema kwamba helikopta zetu tulizonazo sio kwa ajili ya kuvuta ndege vile, ni kwa ajili ya abiria tu kawaida. Sasa kuna haja ya sisi kuwa na, kwa Tanzania yetu kubwa ilivyo, unaona kuna haja ya sisi kuwa walau hata na helikopta moja mbili kwa ajili ya kazi kama hizo?
Sio helikopta moja mbili. Gilbert, twende tuwe serious. Mimi unanifahamu. I call a spade a spade. I call a stone a stone. Jiwe naliita jiwe, koleo naliita koleo. Unanifahamu? Kwa sababu yako mambo nikiyaongea watu hawatanielewa, na mimi sitaki watu wasinielewe. Yaani siko tayari kuplease a certain situation ili mradi tu fulani anielewe au nini. Uhalisia ni uhalisia. Sio kama unanielewa. Tunatakiwa tutumie matrilioni, narudia, sijasema mabilioni, matrilioni ya fedha kuwekeza kwenye swala la majanga. Leo na kuhakikishia Gilbert na Watanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akisema nimekopa trilioni 5 kwa ajili ya kudili na maafa na majanga na disaster kama zile za MV Bukoba, sijui za MV Nyerere na ndege ya Precision, hakuna Mtanzania hata mmoja atakayemhukumu wala atakayemsema. Nakosea? Akisema nimechukua trilioni 5 hizi, tunakwenda kutafuta ndege zile ambazo janga likitokea Musoma, ndani ya dakika 5 ndege au 10 au 30 zitakuwa ziko Musoma zinaokoa watu. Au meli zile ziko Chato, ziko Nansio Ukerewe, ziko Bukoba, ziko nani kule Rubondo Island, ziko Mafia Island, ziko Zanzibar, ziko kokote kule kwenye maji na kadhalika. Akasema nimechukua trilioni 5 kwa ajili ya kuhakikisha janga likitokea Songea la magorofa yameanguka mawili, ndani ya nusu saa au dakika 30 tuko pale tunaokoa. Kuna mtu atamhukumu? Hakuna atakayemhukumu. Swala la kuwekeza kwenye usalama na uhai wa maisha ya watu, umenielewa vizuri, halina cost. Umenielewa vizuri? Ukianza kuliwekea cost you won't reach anywhere. Na ndio maana kuna nchi moja sitahitaji, rais wao ulinzi wake kwa siku wameandika wao ni zaidi ya dola milioni 1 za Marekani. Ulinzi wa rais Ni bilioni 2.5 mpaka 3 za Tanzania kwa siku, sio kwa wiki. Ndio maana ya usalama. You can't say kwenye kukosa, umeelewa? Lakini ukumbuke Gilbert, nyie ni wadogo, hamkumbuki. Hamwezi kukumbuka kabisa, ni wadogo. Mwaka 96, 97, 98, somewhere pale, sikumbuki. Mama mmoja
Ushazaliwa hapo mkubwa kabisa.
alizalia mtoto kwenye mti kule Msumbiji kwenye mafuriko. Yule mama alipanda mti akajifungua kwenye mti juu. Ukienda Google ukiklik huyo mama utapata Mozambican woman delivers child in a tree, utamkuta Google. Baada ya yule mama kujifungua kule juu, kumbuka wakati huo communication haipo, si ndio? Lakini watu fulani pale chini waliweza kucommunicate na authorities za Msumbiji. Zile authorities wakajua hawataweza, kwa hiyo wakacommunicate na South Africa. Ndani ya muda mfupi uweze kuamini, South Africans walishafika pale. Na unaweza kuona zile video walivyomtoa yule mama na mtoto wake kwenye mti kule juu wa South Africa. Kutoka South Africa hardly half an hour, 40 minutes walishaingia kwenye ule mti kutoka Afrika ya Kusini. Na yule mama akaokolewa mpaka leo na mtoto wake kutoka kwenye mti wa Msumbiji yule. Ukienda Google, narudia, utaikuta. Sasa manake ni nini? Manake ni kwamba ukidetermine mambo yanawezekana. Au nakosea jamani? Yanawezekana. Wale wa South Africa hata ilipoleta shida ya meli yetu ya Spice, unakumbuka? Kule Zanzibar. Wale jamaa walisema wanakuja, nafikiri walikuja, sikumbuki. Yaani wako so fast South Africa. Nasema wako fast kwa sababu gani? Ilipotokea maafa ya cyclone moja hii, kimbunga kimoja kule maeneo ya kusini mashariki ya Marekani, waliomkimbilia kwanza ni South Africa. Marekani waliomkimbilia kuwahi pale ni South Africa. Ndiye alikwenda Marekani. Uangalie distance ya kutoka South Africa kwenda Marekani. Lakini yeye ndiye aliyekwenda Marekani kwenda kufanya mambo pale South Africa. Kwa hiyo wako prepared, au sio? Sasa na sisi nafikiri ni wakati mwafaka, mwandishi wa habari, na sisi basi tutumie, nimesema matrilioni, mimi sijasema mabilioni. Maana siamini kwenye mabilioni sana, kwenye hili mabilioni yanaweza sijui, ila matrilioni mkiniambia, tunaweza tukakaa mezani hapa tukazungumza kwamba tunataka kutumia, kwa sababu yataleta zile ndege ambazo ikitokea meli sijui imezama, hizi meli za abiria ile ikija hii inafunga hii inafunga hii, kama zile nilizoona za South Africa za South, wananyanyua juu, au sio?
Nakuelewa, nakuelewa dokta, nakuelewa.
Ndio ninachokiongelea hicho. Ikitokea sijui kimezama, sijui jengo limezama, wanakuwa na vifaa ambavyo ikifanya hivi gorofa lote linaenda hivi, watu wanatoka. This is what I'm talking about. Ndio kitu ninachokieleza, au sio? Vifaa vya namna ile kama ile crane uliona inavuta ndege jana. Kwa hiyo tukiweza kuinvest katika matrilioni kama yale, mimi naamini tunaweza. Kwa hiyo ni swala la kukaa chini kama taifa, ile disaster agency ikafanya kazi, au sio? Tukakubali kutumia fedha na mengine nitaeleza baadaye kwenye ushauri, lakini kwa kuwa yanaingiliana naeleza kwamba tukahakikisha pia kwamba watu wetu wana elimu ya kutosha kila mahali. Narudia, sio mjini, sio vijijini, yaani watu wajue. Kwa mfano, na kueleza mwandishi wa habari na Watanzania, mtanisamea, tunajenga treni ya mwendo kasi kutoka Dar es Salaam kwenda, unataka kuniambia ile treni iko kama hizi nyingine kwa spidi zake na itakavyokuwa? Hazitakanyaga mbuzi na ng'ombe na watu huko na kila kitu. I'm telling you Gilbert, tuwe wa kweli, maana tuongee wakati mwingine mambo ambayo ni uhalisia, tusianze kuleta hii mambo mengine ambayo mwisho wa siku hayatusaidii. Ile treni hawahitaji kuelimishwa watu kuanzia treni inapoanzia Dar es Salaam mpaka kwenda kwenda, namna ya kudili na ile treni na kuisha along ile treni. Hawataswaga huko, hazitaswaga ng'ombe za watu na mbuzi na mbwa na kila kitu. Ile mwendo wake unaujua wewe. Ile treni inakwenda spidi we. Sio hii ya hii ni treni. Sasa kama watu wako kwenye hiyo mnaita nini hiyo? Ela hiyo reli hiyo ya mwendo kasi.
Really?
Si ndio? Mabasi tu ya mwendo kasi Dar es Salaam ya uliona yalivyoanza vurugu zake zilivyokuwa na kina bodaboda na nini. Walikuwa wagongo kila siku. Bodaboda bajaji wanajitia kuingia kwenye mwendo kasi na nini na nini na nini. Walikuwa woni. Wanaingia kwenye nini? Siku hizi wameacha. Lakini walikuwa wanaingia bodaboda, bajaji, nini, wanaingia kwenye mwendo kasi na akija na kutana na. Sasa hii mwendo kasi peke yake inahitaji watu waelimishwe. Bila hiyo tutakuja kupata nini?
Majanga, sijui kama unanielewa. Lakini janga lile la roli la Morogoro la mafuta lililolipuka lile lilitufundisha nini? Watu inabidi waelimishwe. Unajua tuna assumptions nyingi, assumptions, sijui kama unanielewa.
Hapo tunafika Dokta, utatueleza kwenye ushauri masuala ya elimu na kadhalika.
Ile tuelezane, ndio hiyo. Nadhani umenielewa mwandishi wa habari. Nafikiri umenielewa vizuri, na Watanzania kama ninakosea watanisamehe.
Nimekuelewa vizuri. Huwa nafurahi kuzungumza na yeye kwa sababu huwa una balance sana mambo. Kuna huyu kijana Majaliwa ameonekana ni shujaa na ndivyo hali ilivyo kwenye kila sehemu, yeye ndo shujaa. Yaani kila sehemu kuna shujaa wake.
Na ni shujaa kweli Majaliwa.
Yeye ni shujaa wake kwa sababu binafsi nimesikia alivyokuwa anaeleza nikasema wow, tunahitaji vijana kama hawa.
Na kichwa kipo.
Ni yes.
Kichwa kipo yule.
Amepewa zawadi Kaitaba pale wakati wale watu wanaagwa waliopoteza maisha, lakini mkuu wa mkoa Chalamila mheshimiwa huyo amezungumza vizuri, waziri mkuu amefanya kazi yake, ametoa chochote. Rais Samia ameagiza apelekwe kwenye jeshi la zimamoto na uokoaji na ameshafika chuoni, nilikuwa naangalia leo. Na lakini tukiacha mbali ya kumshukuru na kumpongeza, ninaamini Majaliwa hakuwa peke yake. Nikimsikiliza kwenye mazungumzo yake anasema alivyoona tu aliwaita wenzake kwamba pale kuna ajali na wakachukua mtumbwi mdogo tayari kwenda kufanya uokozi. Kwa hivyo wakati tunamshukuru Majaliwa, lakini kuna watu wengine ambao alikuwa nao pengine, na kwa bahati mbaya sana sijajua kwamba wameandaliwa utaratibu gani wa kimya kimya ambao hujawa public, lakini wale wenzake hawatajwi sana na hawajapewa kipaumbele alichopewa Majaliwa. Je, hili ni sahihi kwa nafasi ya uchambuzi ama unaweza ukashauri kitu gani hapo pengine kwa mamlaka?
Na mamlaka, ninachoweza kushauri ni kwamba umeuliza swali zuri sana.
No.
Majaliwa kwanza tunamshukuru.
Mm.
Majaliwa ni shujaa na atabaki kuwa shujaa katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni shujaa na ndani ya nchi tumesema ni shujaa, na umeona vyombo vya nje pia vimesema Majaliwa ni shujaa.
Mm.
Kwa hiyo ametambulika kote dunia nzima, imemuona kazi aliyofanya yule kijana na wame appreciate nchi za nje na vyombo vya nje kwamba yule kijana ni shujaa. Ila umeuliza swali zuri, nafikiri mamlaka sasa, wale vijana aliokuwa nao Majaliwa wale wako namba kadhaa pale, wapo.
Mm. Mm. Samahani Dr. Kato, unaenda kuzungumza hapo. Mimi sana sana kuna wale waliokuja baadaye wakavuta na nini. Mimi nazungumza wale wa mwanzo kabisa.
Nasema wale wa mwanzo ndio mimi na mimi sisemi wale Wakamba.
Yes. Mm. Mm, mm, mm.
Wakamba pia tunawatambua na tunawashukuru wote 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 walioshiriki kwenye ile zoezi.
Tunawatambua? Yes. Mm, mm, mm. Mm.
Wale wa mwanzo Majaliwa alioanza nao watambuliwe.
Mm. Mm.
Watambuliwe.
No.
Kama ni kushikwa mkono, washikwe mkono nao.
Mm.
Wapo. Watambuliwe na washikwe mkono. That would be my advice kwa serikali na kwa mamlaka zinazohusika. Watambuliwe na washikwe mkono. Naamini hata familia za abiria waliokuwa kwenye zile ndege, ile ndege wangependa pia kuwafahamu wale vijana pia, ukimwacha Majaliwa. Kwa hiyo watambuliwe na washikwe mkono.
Okay. Kuna licha ya serikali wamefanya kwa level yao wanayoona inafaa. Unaona kuna haja ya taasisi, makampuni na wadau wengine kuendelea kuwaunga mkono akina Majaliwa?
Hiyo ndilo ninalolitaka.
Mm.
Kila Mtanzania aloguswa na ajali ile, ikiwa ni pamoja na mimi na wewe na mwingine, binafsi, kampuni, taasisi, wote wangewashika mkono.
Mm.
Tuwashike, natumia neno tu, wale wote waliotusaidia katika ile ajali. Kwa hiyo natoa wito kwa makampuni ya biashara yote, wafanya biashara, wasafirishaji, wakulima, wavuvi, nchi nzima, bila kujali kwamba hili tatizo limetokea Bukoba. Kwa hiyo we kama uko Songea, uko Mtwara, uko Rukwa, uko Iringa, uko Manyara, uko Singida, wale wote waliotusaidia katika hilo janga, na kuomba sana wewe Mtanzania mwenzangu, tuwashike mkono, tusaidiane kuwashukuru, na kwa sababu majanga hatuyaombei kabisa yatokee, lakini leo linatokea pande moja ya Tanzania, kesho unaweza kulisikia limetokea pande nyingine. Hatuombei, narudia, na tunamwomba Mungu atuepushie majanga, lakini Tanzania ni moja, na kwa hiyo na waliokuwa ndani ya ile ndege umeona ni Watanzania na mpaka wageni wa nje ya Tanzania wote walikuwa ndani. Kwa hiyo ni swala la sote. Kwa hiyo umeuliza swali zuri, Majaliwa, wale wenzake na yeye. Na tunazidi lakini kumshukuru pia Shujaa Majaliwa, na naendelea kumshukuru Shujaa Majaliwa, ametusaidia na Mungu ampe umri mrefu na aendelee kusaidia.
Sawa. Natamani sana nikusikie ukitoa ushauri.
Ndio.
Aidha ni kwa mamlaka, kwa taasisi, kwa serikali, kwa Watanzania kuhusiana na janga kama hili la ajali hasa za ndege zinapotokea. Nini ushauri wako?
Nashukuru. Ushauri wangu si mrefu sana kwa sababu watu wengi wamekushazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Ushauri wangu ni moja. Nimedeclare interest kwamba natoka Kagera. Kwa hiyo naanza na Kagera ilikotokea ajali. Uwanja wa ndege wa Bukoba au uwanja wa ndege kwa mkoa wa Kagera, swala hilo liwe revisited, liangaliwe upya. Zilikwisha toka taarifa rasmi kwamba kulikuwa kuna mipango ya kujenga uwanja mwingine sehemu inaitwa Mshenyi kama unakwenda Kiaka, lakini somehow somewhere, mimi si msemaji wa serikali wala siko Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi, kwa hiyo sijajua kama iliishia wapi. Hiyo ilikuwa ni wazo, lakini baadaye uwanja ule ulikuwa ni mfupi, wakaufanyia extension. Tulifanya compensation serikali kubwa sana ya kulipa fidia watu, ndio ukaongezwa ule urefu, lakini bado kuna shida pale Bukoba, na nimesikiliza marubani waliotua Bukoba, na ukituuliza sisi abiria ambao tumetua sana Bukoba na kutake off kutoka Bukoba, ni kwamba kulendi Bukoba na kutake off Bukoba ni changamoto kwa kweli, na uelewe kwamba dunia nzima si viwanja vyote ni salama na vingine si salama. Tunaashumu vyote ni salama kwa sababu ajali inaweza katokea, lakini kuna viwanja ukienda kwenye Google utaona kwamba vinahitaji umakini mkubwa wa kutua na kutake off kwa namna vilivyokuwa located. Kwa hiyo walikopata uwanja ni pale, ni jambo zuri, lakini kuna haja ya kuangalia kwa mkoa wa Kagera uwanja ule uendelee kutumika, na kama utaendelea kutumika ule utumike ukiwa na equipment na vifaa vya namna gani na watu wa namna gani na vimezungukwa na uokoaji wa namna gani na kadhalika. Lakini kabla ya kwenda eti mpaka itokee tuokoe, tutafute namna ambayo tunaweza tukawa na uwanja ambao hautarajiwi kuwa na ajali. Niko correct? Kwa hiyo kuna haja ya mamlaka zinazohusika kuangalia upya mkoa wa Kagera. Tunaendelea na ule uwanja wa Bukoba au tunatafuta alternative ya uwanja mwingine ndani ya Bukoba, na kama huo ni uwe katika hali ipi? Kwa sababu hali ya hewa hatuwezi kuicontrol. Sisi hatuwezi control ile ya mvua na ukungu wa Bukoba. Hii utaucontrol vipi? Kwa hiyo tuangalie namna ya kufanya. Naiomba serikali yangu tukufu chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan waliangalie hilo kwa Bukoba, waiangalie kwa jicho kwa kweli la pekee na kuona kwamba wafanyeje. La pili, nilikwisha ligusia elimu ya majanga yanapotokea yoyote yale, yawe ya ndege, yawe ya moto, yawe ya matenke ya mafuta na kadhalika, iendelee kutolewa sana sana sana, na isitolewe tu kwenye TV na kwenye online na kwenye magazeti. Na ningependekeza mimi, ungeniuliza, ningependekeza wale watu wa majanga waanzie Msamvu pale Morogoro, natoa mfano tu, waende mpaka Dumila, wapite Dakawa, wapite Gairo na mabango yao na flip chart na makapeni na picha zao na nini mnaita projector, wawakusanye watu kule Gairo pale panda mbili, wawaeleze lori likianguka la mafuta mfanyeje, si ndio? Ningependelea watu wazunguke ziwa Victoria pale, waongee na wale wavuvi na watu wanaokaa kwenye ile miaro ile yote ile, kwamba ikitokea tatizo hapa Bumbile, hapa Nansio Ukerewe, hapa nini tufanyeje, waende physically. Ila sasa ukiniita mimi, ukimuita mtaalam akakaa kwenye chombo cha habari, which is very good, akakaa kwenye TV na sema leo tunaye mtaalamu fulani anakuja kuelimisha majanga ya nini ya ndege ikianguka. Sasa mwananchi wa Kyerwa pale kwangu wa Chunya, yeye anachosubiri ni mpira wa Yanga na Simba na Manchester kama itafungwa na Arsenal, ataangalia kweli kipindi hicho. Tuwe wa kweli, mimi nataka niwe mkweli, lakini nikikufuata we mwaloni kwako pale Kemondo, au sio? Nikakwambia bwana, siku ukiona meli inaleta shida inataka kufika Kemondo au mtumbo inataka kuzama, fanya 1 2 3, yule mtu atakusikiliza yuko pale Kemondo. Umenielewa? Sasa wako watakao sema, unajua it's very costly, it's easy under technology. Unajua watakachokuambia? Watasema chini ya teknolojia ya sasa, ukishatupa kitu kwenye online, ukaingia kwenye chombo cha habari, ina go faster through WhatsApp My friend, I like that also. Itaenda wapi? Unajua mtumbwi ukizama, mtu anaokolewaje? First aid anapigwaje? Na akishapigwa first aid unamkimbiza kwenye kituo kipi cha afya kilicho karibu? Nenda kule physically, kuna shida gani? Kila wakati tuangalie gharama, pesa, gharama, pesa, unajua gharama hii, pesa hii, gharama hii, pesa hii, ndipo tunapopotea na ndipo kila kitu kinachoharibika. Watasema kila mchunguzi wakati mwingine wakorofi. Hakuna, sio ukorofi, huo ni ukweli.
Mm.
Atakayesema huyu bwana ni mkorofi, sawa, ni mkorofi, lakini huo ni ukweli. Nenda kwa watu pale Bukoba wale, wafundishe wale wavuvi Mwanza, Rubondo Island na Ansio.
Mm. Na kama nimekuelewa dokta, maana yake samahani, sikuwekei maneno, lakini kama nitakuwa nimekuelewa, maana yake unachojaribu kutuambia hapa ni kwamba wananchi wanaoishi jirani na viwanja vya ndege au pembezoni mwa barabara au kwenye maeneo nyeti wapewe elimu wapewe elimu.
Ndio kwenye mabandari ya meli ya nini, wapewe elimu.
Kama niko sahihi au ndio sijakuelewa?
Uko sahihi kabisa mwandishi wa habari, wapewe elimu Nungwi Zanzibar, kama ni Bwejuu, kama ni Kiwangwa kule Zanzibar, ni Mkokotoni, ni Tumbaku, kama ni Kojani, kama ni Kisiwapanza, kama ni Bagamoyo, kama ni Mafia, Kisiju hii, Kisiju au wanao hii reli ya mwendokasi hii.
Yes, okay. Mm. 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 Kama ni hiyo wanaopakana na reli hizi. Mm.
Hehe. Watu wapewe elimu. Mbuzi wa wafugeje kando ya reli ya mwendokasi, ng'ombe wavu. Bila hiyo ikitokea ajali pale ya behewa limeacha reli, wananchi wafikeje haraka, wanasaidiaje na kila kitu.
Tokea ajali wanafanyaje?
Ila tukiassume kwamba watajua bwana, Watanzania hawa ni wa karne ya 21.
Mm.
Karne ya 21 katika mambo mengine, mambo ya teknolojia hayana karne ya nini ya 21 wakati mwingine, au sio? Na ndio maana simu yako wewe kile inapokusumbua mwandishi wa habari, tayari unapiga simu Kariakoo.
Mm. Mm.
Bwana, nimejaribu kuwasha hapa lakini sasa naona kama inaleta nini?
Mm.
Karne ya 21 unavijua? Hebu itengeneze tuone.
Mm. Mm.
Utengenezi. Kwa sababu huwezi kujua kila kitu. Kwa hiyo lazima watu tuwaelimishe, au sio? Na tusiangalie nini?
Mm.
Gharama.
Okay.
Ukishaweka gharama kila kitu kimekufa. Ukishaweka gharama tu, sasa gharama ya kufundisha watu kutoka Morogoro kwenda Iringa mpaka Kyela, ukishaweka gharama ufundishi mtu.
Okay.
Mtabaki pesa zitatoka wapi? Budget itatoka wapi? Vipaumbele ni vipi? Pesa itatoka wapi? Vipaumbele unaishia hapo.
Okay.
Lazima tukubali tu. You need to get things done, you have to spend money.
Mhm.
Ndio kweli huo. Watu waelimishwe wajue.
Sawa.
Vipindi vya redio viwe vingi, vya television viwe vingi, online viwe vingi, waandishi wa habari mfanyiwe mafunzo ya haya mambo ya majanga haya. Nyie ndio mnaoelimisha umma. Zifanyike semina za waandishi wa habari nyingi kuhusu majanga haya, myaelewe, mjue namna ya kuelimisha. Nyinyi ndio mnaoelimisha umma.
Okay.
Mfanyiwe hiyo, mfanyiwe nani ndio.
Kwa hivyo hii inatufundisha nini hii ajali za magari? Pengine hatupendezwi nazo, lakini nadhani zinatokea mara kwa mara ukilinganisha na ajali za ndege.
Ndio.
Hii ajali ya ndege inatufundisha nini? Hilo linakuwa swali langu la mwisho kabisa.
Utayari ni swali lako la mwisho, inatufundisha utayari wa kwamba tuwe tayari kwa majanga yanapotokea, tuwe tumejiweka tayari kukabiliana nayo.
Wa kwamba mm.
Ndio kitu tunachojifunza.
Mm.
Lakini kubwa pia tuhakikishe majanga hayatokei.
Mm. Mm.
Tuhakikishe, ila kwa kuwa hatuna uwezo na hali ya hewa, wakati mwingine hatuwezi control hali ya hewa, basi watumiaji, waendeshaji wa vyombo vya anga, mimi sio rubani, lakini nawashukuru sana marubani ambao wameniendesha kwa miaka yote, naona marubani wetu wote dunia nzima actually, katika industry ambayo naipenda na ina marubani ni industry ya ndege.
Majanga haya. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Marubani wa ndege wako makini, wako vizuri, au sio?
Ndio.
Dunia nzima they are very good. Mtu mimi nikiona mtu ni pilot, captain wanaitwa, nafurahi sana.
Mm. Mm.
Wote kabisa, wajeshi nimewahi kupanda ndege za jeshi, kwa walikuwa wanatupa lift zamani zile.
Mm. Mm. Mm.
Kwetu ilikuwa tabu. Kwa hiyo na baadhi ya kitu kinaitwa lift ya ndege ya jeshi.
Mm.
Kwa hiyo na zenyewe tumepanda na watu nani. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba tuwe na utayari na wale wamiliki wa vyombo hizi nani kama ndege zetu, na maengineer wetu wanafanya kazi nzuri kabisa, hatuna shida. Ndege unajua zinakaguliwa kwa taratibu za kimataifa. Kwa hiyo ndege zinafanyiwa check up, zinatengenezwa vizuri ndege zote hizi na kila kitu huko, hatuna shida kabisa ya maintenance, ya service ya ndege zinafanyika vizuri kabisa, ziko vizuri sana.
Mm.
Na marubani wetu kama nilivyosema, ndani ya nchi na nje ya nchi, mimi wako vizuri wote. Hakuna rubani utakayekuta hayuko vizuri. Kila rubani yuko vizuri 100%.
Kwa hiyo huko hatuna shida, na inachotufundisha ni kwamba pia tuwe tayari abiria. Kwa mfano mkikaribia kutua kwenye uwanja wa ndege mahali wakawaambia hatuwezi kutua, hali ni mbaya, tunaelekea kwingine, basi watu wawe tayari kulipokea hilo na kwenda kwingine, kusiwe na maswali.
Mm.
Na ndio maana tunamuita captain in command. Wanasema captain in command ni captain ambaye anatoa amri, anaitwa captain.
Mm.
Wanasema ndege hii inaendeshwa na captain fulani in command of this aircraft, ndio inavyotajwa.
Mm.
Yes, anasema I'm captain fulani with flight officer fulani in command. Tunamuita captain in command, kwamba anatoa amri. Na ndio maana kwenye ndege akiwaambia funga mikanda, toka ile signal unafunga mkanda, au sio? Akisema sijui nini, unamsikiliza rubani, au sio?
Mm.
Kwa hiyo abiria pia tuweze kuyaelewa hayo, na tunapopanda pia vyombo vya hizo ndege, umeniuliza kuhusu ndege, basi tuweze kuelewa vizuri. Wakati mwingine mimi nimewahi kuona kwenye ndege wanaeleza kuhusu milango ya dharura na kila kitu, unakuta mtu yuko busy anasoma gazeti, wala hata asikilizi.
Mm.
Nimeona ni ukweli tu. Kwa hiyo watu wawe attention, au sio? Waelewe milango ya dharura iko wapi, vyombo vya kujiokoa viko wapi, vyombo vya oxygen viko wapi, na kadhalika na kadhalika. Umenielewa vizuri?
Mm.
Umenielewa vizuri? Ili inapotokea tatizo basi tuweze kuokoa maisha ya watu waliokuwa wengi, na ikibidi wote. Ndio ambacho tunakitaka. Lakini kikubwa, narudia mheshimiwa mwandishi wa habari, ni kumuomba Mungu na kuomba hali ambapo hatupati nini ajali za ndege. Kwa hiyo kwa ilichotufundisha ni hicho, na kwangu mimi ni pole tena kwa wote walioathirika na hii na kwa Watanzania wote. Nimekwisha sema toka mwanzo na nimeanza kwa kumuomba Mungu na nazidi kumuomba tusipate ajali kama hizi ndani ya Tanzania na duniani kote.
Sawa Dkt. Muchunguzi, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, asante sana kwa ushauri wako na yote ambayo umetupatia ufafanuzi hapa. Nakushukuru sana Dokta.
Nashukuru sana mwandishi.
Tumefika ukingoni.
Ndio tumefika ukingoni, nakushukuru sana, nashukuru kwa muda wenu na kwa juhudi mlizofanya kunitafuta mpaka mkanibahatisha kunipata, kwa sababu mambo ni mengi kama unavyojua, na mmeona ngoja tusafiri tumtafute huyu bwana.
Naam. Mm. Naam.
Na nashukuru kwa mchango nilioweza kuutoa ni huo, naamini utatusaidia kama taifa, na niko tayari kuendelea kutoa mchango mwingine wote wakati wote mkinihitaji, kwa sababu taifa ni moja, tunajenga taifa moja linaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tungependa kila mtu awe sehemu ya manufaa ya maendeleo ya taifa letu na ustawi wake.
Mm. Mm. Okay, asante sana. Mtazamaji wa Gilly Bonny TV, tumekuwa katika mahojiano maalum na mchambuzi mbobezi wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa, anaitwa Dr. Dennis Muchunguzi. Tumezungumza naye kuhusiana na ajali ya Bukoba Kagera pale iliyopoteza maisha ya Watanzania wenzetu, lakini wapo pia ambao wametoka salama salmini, na ameeleza mengi sana. Kikubwa tu ni ushauri aliotoa kwa mamlaka husika kuhakikisha kwamba wanazidi kutoa elimu kwa watu wa pembezoni mwa viwanja hivi vya ndege, maeneo kama ya bandari, mfano kama reli, pembezoni mwa barabara na nini, kwa sababu kuna ajali nyingine mara nyingi haziepukiki na zinapotokea kama ilivyotokea Kagera, basi walau watu wa uokozi wawe tayari kutoa ushirikiano wa haraka zaidi na kuokoa wale ambao kimsingi wangeokolewa mapema wasingepoteza maisha ama kupata maafa mengine, kupoteza viungo na kadhalika. Mimi naitwa Gilbert Boniface, ni kushukuru sana kwa ambaye umetufuatilia mwanzo hadi mwisho. Nikutakie wakati mwema, tukutane wakati mwingine katika mahojiano mengine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.